Sungura.
Hapa ndio tunafanya ukulima wa sungura.
Lakini wewe tunaweza sema you are doing an all round. Wow. Hai, ai, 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 ai.
Inabidi tufanye all round. Tunafanya anything urban farming, small space farming.
Ehe. Ehe.
Kama uko na nafasi ndogo, tunaangalia nini unaweza fanya.
Eh.
Kama ni sungura, tunachanganyisha na kuku, tunachanganyisha na mboga, ndio kumaanisha ukuwe na chakula 360.
Ehe. Eh. Mm. Yaani variety hiyo, ukuwe na variety.
Variety. You have proteins, you have vitamins, you have all these things. So we get everything from huku ndani.
Hey. That is kweli. That is why you are calling yourself Shamba Connect. Sababu mimi nimeona nyanya, nimeona hii sukuma tunapanda round, utaenda utuoneshe kidogo vile unafanya. Ninaona kuku. Sasa sungura ndio zinani surprise.
Ah, okay.
Zitakaa tu ziko poa, alafu mahali kidogo na inatoa sungura. Kama hawa ni sungura kama wangapi?
Ni 300 na kitu.
Yeah.
Yeah.
Wow.
Karibu.
Ndio hawa sasa. Kwanza kabla tujaanza kuzunguka kwenye sungura, labda ningetaka labda kujua ulianza aje ukulima wa sungura na inspiration ni nini? What can you tell farmers and how the journey is?
Mimi nilianza 2019 na nilikuwa nafanya ukulima wa mboga ya organic farming, kwa sababu unaona siku hizi kuna matatizo mingi sana tunapata kutokana na lifestyle diseases.
Yes. Chakula ambacho tunakula.
Yeah, na hiyo chakula ambayo tunakula inapata iko na chemicals nyingi na pesticides nyingi. Kwa hivyo ile chakula ambacho tunakula iko na madawa mingi ambayo inakuja ku affect our health.
Yes. Yeah.
Ndio sasa nikapata kuwa naweza fanya organic farming, lakini sasa kusupport organic farming nilikuwa nahitaji kitu ambacho kitanisaidia kwa hiyo organic farming, na kwa hivyo ndio nikafikiria kuhusu sungura.
Ehe.
Sungura tukaanza kuweka na kidogo kidogo, then unajua sungura huzaana haraka haraka ndio wakaendelea kuzaana, ndio tukafika hapa.
Haraka. Okay. Na sasa sungura tuanze, ziko breed ngapi?
Tuko na breeds saba, tuko na Havana, tuko na Chinchilla, tuko na New Zealand Whites,
Havana, Chinchilla. Hiyo New Zealand White, hizo ndio I think ndio common zetu.
unazijua? California Whites, tuko na Checker Giants, Flemish Giants, Angora.
California White. Na Angora. Okay. So hizo ndio breeds. Na ni
Ona yellow. Yeah.
Na ndio zile breeds ambazo uko nazo hapa.
Hizo ndio tuko nazo hapa.
Hizo ndio uko nazo hapa. Okay. So another question one would ask, ndio mtu aanze kuweka sungura kama mtu fresh kama Njoroge, nataka kuanza, ndio hii pesa niko nayo, nafasi niko nayo, mtu anahitaji nini sasa? Unaweza weka sungura tu kama box hivi ama lazima, eh?
Ni kwanza kabla ufanye ufugaji wa sungura ni muhimu kufanya hiyo training ndio uweze kuelewa from start to end, kuanzia zikizaliwa mpaka wakati wa kuzimarket.
Yes.
Lakini hata ukipata hiyo knowledge, unahitaji pia kuwa na structure ama nyumba ya mali utazieka. Kwa hivyo ukitengeneza nyumba inahitaji kuwa away from the wind, isikuwe zinapigwa na upepo, kwa sababu upepo huleta magonjwa mingi kama pneumonia na a lot of germs zinatoka kwingine zinakuja kwa farm.
Kwa shamba ama kwa famu yako ya.
Kwa hivyo inafaa kuwa away from the wind. Unafaa pia kuziseparate from other animals kama kuku, mbwa, paka, mbuzi, kwa sababu pia ni sensitive.
Mbuzi.
Inafaa kuwa mahali kuna hewa mzuri, hewa safi, si zimefungiwa sana, kwa sababu pia huwa na mkojo ambayo hunuka sana na pia huzi affect.
So ina need at least mahali kuna aeration.
Aeration, na pia ile inaweza kuwa rahisi kusafisha nyumba yake kwa sababu tunatumia mbolea yake na mkojo wake kwa ukulima.
Work me now.
Okay.
Sababu sasa now structure ni kuna specification ya structure. Labda tuende huko tukirudi hivi ndio tufavor mtu mpiga picha pia atuone.
Okay. Okay.
The structure now, as we are constructing the structure, there is a design that ina need kuundwa. Sababu naona hii sio tu kuunda tu, inaonekana ina design.
Unafaa kuwa na tunafanya ile inaitwa self cleaning.
Kwa sababu sungura hawapendi uchafu, hazipendi uchafu, hugonjeka wakipata uchafu. Kwa hivyo tunatengeneza huku chini ikuwe na itakuwa huku chini inakuwa na wire mesh. So wire mesh inasaidia mkojo na kinyesi inapita huko chini.
Oh, so the hii ball yake sijui hata inaitangwa aje na kisi. Twake ni two balls, kinyesi yake ni ball.
Kinyesi.
So kwa hii wire mesh itapita.
Yeah. Itapita pamoja na mkojo.
Yeah.
Alafu huku chini iko in such a way that inateremka, inakuja kwa gutter, alafu sasa ina collect mkojo, inaenda mpaka pale mwisho mahali tuko na mahali tunakusanya mkojo wake.
So imeundwa in a slopey way such that whatever the case lazima mkojo itateremka ndio tuifetch.
In a slopey way. Mkojo inateremka. Alafu kusafisha inakuwa rahisi sana kwa sababu hatuingii huku ndani kusafisha, tunasafisha huku chini.
Yeah. So you unafagia.
Tunafagia huku chini na tunaosha.
Yeah. So ukimaliza kufagia unaosha. Lakini una make sure kwanza mkojo already umeshaifetch.
Tume collect mkojo.
Okay. So sungura, when you are breeding them ni muhimu ufuatililie familia moja ama saa zingine una cross. Unajua sisi kwetu zamani tukifuga sungura ulikuwa ni kuachilia huko, mama na baba, mtoto na mama wakikutana, bora ati azae, sisi tunawaekelea huko, hatukuwa tunajua ile ile.
Wajipange. Hapana. Hapana, ukifuga sungura unahitaji kuavoid inbreeding. Kama unafanya rabbit farming ama any other farming, ni muhimu kuavoid inbreeding. Inbreeding inamaanisha kuleta baba na wasichana ama mama na vijana, kwa sababu watoto wao watakuwa na mashida za kijinsia, kama unaweza pata kuna shida ya masikio ama macho ama kiafya, wanakufa haraka sana, utagwara.
Na vijana wake. Eh, anagwara.
Let me show you how to hold it. Let me show you.
Show me how to hold it.
Please return it back. Oh,
Oh,
unajua sasa imepanic.
imejam.
It's harder to nini.
Hata nimeona yeye huku itanipiga mafist.
Itakugwara.
Ehe. So kumshika unampembeleza aje?
Acha nitafute ule ametulia kwanza.
Ametulia.
Sasa ziko in a bit of panic.
Eh, sorry.
It's okay.
Eh.
Kiwe nini leo?
That is how to hold it.
Ukishika, unashika kwa shingo na hapa chini.
Eh. Na unamwekelea mkono.
Ndio asivunjike mgongo.
Ah.
Usipomshika vizuri atavunjika mgongo na pia anaweza kukugwara.
Atara.
Kwa hivyo ukimshika hivi amesettle.
Na hiyo kugwara. Eh. Eh.
Yeah.
Okay. So you are telling me about inbreeding.
Inbreeding ni inaleta magonjwa mengi kwa shamba.
Eh.
Kwa hivyo ndio uavoid ku inbreeding.
Eh. Eh.
Let me help you with this one.
Huyo analia hivyo ni male ama ni nini?
Ni kusneeze.
Ni
Unajua wapendi harufu za nje. Ukiweka wanyama sana sana inaitwa biosafety. Lazima umake sure that hata ukiingia kwa nyumba yao usiwe na maharufu. Unajua wanasikianga harufu. Kwa hivyo nikikuja hapa na perfume yangu pia wanasikia, utasikia, unaona?
Oh, zina affect.
Wanaanza kusikia harufu.
Eh, then we are doing bad.
So
Tunakosea.
kama huyu ambaye amezaa, I think as we are here maybe you can just finish as we go, sindio? Yeah. Siwezi kuonyesha vizuri sana lakini huyu kabla azae anatoa manyoya kwa mwili ndio afunike watoto.
Eh.
Akizaa watoto wako huko ndani, tunawafunika huko ndani
Eh. Wanafunikwa sababu unaonanga wanazaliwa wakiwa uchi
kama hawana
bila hana nguo, hana nguo,
nguo, hawana. Kwa hivyo mama yao anajitoa manyoya yake anawafunika.
manyoya yake. Eh. Eh.
Baada ya wiki moja manyoya itakuwa imeanza kumea kwa watoto. Kwa hivyo baada ya wiki 2 hata hiyo manyoya haina kazi, zinaisha tu.
Na okay. So that means hiyo ndio dalili yako ya kuona mama ako ready for.
Kama sungura anataka kuzaa, yeah.
Na nimeona basi kuna utanionyesha pale kuna a different what we call, we can call it a paddock ama ni kanyumba ya watoto kuzalia, kulelewa, hiyo cage.
Oh yeah, the cage, the nesting cage, yeah, nesting box.
Sasa kama hawa ni wa wiki ngapi?
Hawa ni wa miezi 2.
Au miezi 2. Ehe. Na ndio sungura akuwe ready for tuseme wa kukuliwa ama wa kuuzwa. Anakaa for how long?
Anakaa miezi 4 ama miezi 5, between miezi 4 na miezi 5, depending on the breed. Kuna wale wana gain weight haraka kama New Zealand White na wengine wale hawa add weight haraka. Wale utapata wamekuwa kubwa kabisa ni kama the giants, kama Flemish Giant, Checker Giant. Yeah.
Okay. Haya, tunaendelea kusoma. Kwa hivyo tunaendelea kufundishwa kwamba na hapa Shamba Connect wanatufundisha mambo ya sungura. Hii ni kitu ambayo tujaifanya kwenye TV show yetu na ni kitu muhimu sana tumefanya. Tutakuja sasa tuoneshe byproducts na tuambue more about vitu ambazo pia sungura zile wanakula na ile wanahitaji kufanyiwa, sababu hakuna kitu ambayo haina advantages na disadvantage.
Yeah.
Okay. Haya, tunaendelea kusoma. Kwa hivyo tunaendelea kufundishwa kwamba na hapa Shamba Connect wanatufundisha mambo ya sungura. Hii ni kitu ambayo tujaifanya kwenye TV show yetu na ni kitu muhimu sana tumefanya. Wacha tuende break. Tunaporejea tutakuja sasa tuoneshe byproducts na tuambue more about vitu ambazo pia sungura zile wanakula na ile wanahitaji kufanyiwa, sababu hakuna kitu ambayo haina advantages na disadvantage. We'll be back after this break.
Karibu mtazamaji kwenye kipindi cha jamii, kipindi cha jamii na itikadi.
Kaeni kitako, tuna mengi.
Mapenzi yanapoanza watu huitana bebi na majina mengine matamu matamu, lakini baadaye penzi linapogeuka na kuwa shubiri,
Mtu anafikia kwenda kumtafuta mke mwingine, yule wa kwake nyumbani labda hajamridhisha.
Itakuwaje?
ni sawa ama vipi Malkia?
Dadangu, wanaume ni kama maembe.
Mboni mwanamme atakuja abadilike. Amisa.
Mwanaume mwenye wanawake wengi hata katika uchumba, kwenye ndoa ataendelea. Mtu na tabia yake hawachi. Ile umbo la kike likishaanza, kila kitu kishaanza kuwa mahali pake. Eh?
Ningependa kukuona.
Sijaenda mahali ambapo mimi nilisikia mtu ati oh, huyu alikuwa shujaa, alikufa katika mstari wa mbele wa ndoa. Sijawahi sikia mimi. Eh?
Maji. Kipindi ni Ukulima ni Mali na mimi Njoroge. Leo nakufunza mambo na ufugaji wa sungura. Very beautiful, very simple, kazi rahisi ambayo wewe unajifanyia. Sasa ni wakati turudi kwenye shamba, kwenye shamba. Kumbuka kipindi kinakukujia kwako kila Jumapili kwenye Look Up TV saa 10. Unaendelea kubamba na Manjoro tukijifunza mengi kuhusu ukulima. Karibu sana. Alright, na hivi unajua kaka mnyama ni ka kitu. Sasa mimi unajua kuna watu wanaweza ifuga kama ornamental.
Yeah.
Yaani anaiweka kwa nyumba maridadi na anafurahia kuona tu. Yaani like venye watu wanaweza weka pigeons, wanaweka hizi madove. Na kuna challenges lazima. Siwezi sema ati kufuga hawa wanyama ni mteremko. There must be challenges that you go through when kufuga hii mnyama. Ni gani hizo mnapitia?
Kitu cha kwanza ni unapata wanapatangwa pia na ugonjwa wakati mwingine, lakini njia ya kui-avoid hiyo ugonjwa ni ku make sure that nyumba yake iko safi. Most of the time shida zake itapata ni shida ambazo zimeletwa na uchafu kama coccidiosis, kama pneumonia. Unapata wakati mwingine ni kwa sababu ya uchafu, lakini kuna hiyo shida ya ugonjwa na hiyo inakuwa tu kwa wanyama wote.
Yeah.
Alafu pia unapata kuna shida ya feed. Feed iko very expensive.
Very expensive.
Iko expensive.
Wakulima wengi naongea nao wenye wanafuga kuku, wanaweka ng'ombe, wanaweka mbuzi. Everyone is crying, chakula, bei ya chakula iko hali ya juu.
The cost of feed, Unapata kuna hiyo, alafu pia kuna shida ya kuna demand for the rabbits lakini hakuna supply. Unapata kwa sababu ya breeding cycle ile, kama huyu nikishachinja huyu Inachukua another 6 months kabla mtoto wake mwingine niweze kumchinja. Kwa hivyo unaona hiyo breeding cycle lazima nikuwe na a big farm.
Na
Kwa hivyo kuna hiyo challenge I need to expand. Also we need to have many young people wakifanya hii rabbit farming so that tusikuwe na hiyo gap ya supply na demand. Kuna demand lakini hakuna supply.
Kwa hivyo demand iko high.
Demand iko, shida ni consistency in supply.
Iko. Ya sababu
Unapata leo uta supply mtu lakini kesho utaweza kumsupply kwa sababu ya hiyo breeding cycle.
kweli kweli kweli. That is one. Now hizo ndio challenges ambazo watu wanasikia ukiwa nyumbani ya kwamba nyama ya sungura inahitajika kwa wingi, na yeye unaona ako na 300 na hii ni ndogo, sababu demand yake ya hiyo nyama sababu inahitajika sana haiko, na watu wenye wanataka kuikula wako wengi. Kwa hivyo tuingie kwa hiyo biashara, vijana youth, useme ati nafasi kulima ni lazima ukuwe na eka 10 ya shamba. Hapa tuna deal na kitu kama 10 by 20 na tuko na place imetosha, eh?
Zinaishi kwa ghorofa, unaona zinatoshea zote.
Unakuwa na ghorofa tatu ukiweza hata nne, depending on venye ucharismatic yako iko.
Vile kama unaweza kusimama ufike.
Na nyama ya sungura ina advantage gani? Sababu kuna mambo nimesikia na nataka nisikie kutoka kwa mkulima mwenyewe. Kuna watu ambao wanasema nyama ya sungura sijui na nini na nini. Hebu tuambie ukweli.
Nyama ya sungura first of all ni white meat. Kwa hivyo ni white meat, iko na very low cholesterol. Ukiangalia kwa ukifanya lab utaona kwa zile nyama zote ziko kwa mifugo, nyama ya sungura ndio ya kwanza, alafu nyama ya fish. Kwa hivyo unapata ni white meat, iko na low cholesterol.
So hivyo iko na
Alafu iko na vitamin B6 ambayo hupati kwa nyama nyingi. Unapata pia digesting nyama ya rabbit ni rahisi kuliko ya wanyama wengine.
Inasiagwa haraka na mwili na enzymes
Inasiagwa haraka.
zinaichangamkia.
Wale ambao huwa wana react na nyama sana sana, madaktari watakwambia enda ukule nyama ya sungura kwa sababu nyama ni muhimu kwa miili yetu.
Nyama ya sungura.
Lakini sasa kuna wengine wana react na wengine ni nyama ya red meat, wengine ni nyama fulani. Kwa hivyo nyama ya sungura iko very safe. Alafu pia unapata kuwa nyama ya sungura haina madawa ukicompare na kama kuku ama wanyama wengine zimezoea kuwa vaccinated. Kwa hivyo unapata ikiwa na hizo antibiotics na ndio ambayo inatuletea mashida kwa mwili, ni mzuri kuweka sungura kwa sababu iko na very minimal, we don't even vaccinate them. Tunazipatia dawa zikigonjeka.
Twende unionyeshe mambo ya chakula, sababu chakula unajua zamani, na uniambie reason why. Sisi zamani tulikuwa tumezoea kupatia nyama nyasi ya green, hata tulikuwa najua ati zinaweza kula anything else apart from utu tulizaliwa jana.
Oh. Ah. Hapa.
Ni
Hizi ni wiki 2 hivi.
mama ezi jamnaka akataki kushikwa kameogopa.
Kamepanic.
So haka ni kama ka how old?
Kako 2 weeks. Yeah.
Oh yeah. Hawa wameweza kufeed ama bado wanategemea maziwa ya mama?
So hawa wako na wanategemea bado maziwa ya mama.
Ehe. Kwa hivyo wataanza kufeed wakiwa how old?
Wataanza kufeed akiwa 1.5 months, 1.5 to 2 months. Kwa hivyo unaona akiwa hivi polepole anaanza kuona ile chakula mama yake anakula, na polepole ataanza sasa kujifunza kukula kama yeye.
Oh. So lakini that is kakishajua kufeed ni hivyo sasa kanawachana na mama.
Akishajua kufeed ni sawa, tunachana na mama sasa. Tunawa separate at 2 months ndio pia waweze sasa kujifunza kukula chakula cha kawaida.
The maximum a healthy rabbit inaweza toa watoto wangapi?
Wanatoa wengine mpaka wengine wanatoa 19, lakini average watatoa between 8 and 10. Akiwa healthy, akiwa sawa, yeah.
That is average.
Lakini wengine wanatoa 19, wengine wanatoa watatu.
Ule huyo ni wa mchinku. Chinku tu ndio kuna kuanga na vitu zingine zinatokanga ambazo. So hapo uliniambia hapa ndio pahali ya mna trap mkojo.
Tuna trap mkojo hapa. Ndio tunaenda tunaitumia kwa ukulima. Tunauzia wakulima na pia tunatumia kutengeneza foliar na pesticide kwa shamba.
Shamba ya mimea. So chakula ni kipi?
Chakula chake ni pellets. Tunawapatia
Pellet inakuanga ni nini, imeundwa na nini? Ama tu ni hivi kama chakula ya ng'ombe nini, ama inawekwa madini tofauti yake?
Inawekwa madini tofauti, tunatoa kwa agrovets.
Aha.
Tunanunua kwa maduka, hii ndio wanakula.
Tu wale wenye wana produce chakula wanajua ya sungura inafaa kuwa na nini, lakini most of the time ni nini kwa?
Yeah. Iko na proteins na iko na a lot of starch. Kwa hivyo inazipatia nguvu, inasaidia ku add weight kwa haraka.
Na hii.
Alafu hii ni hay, nyasi imekauka ambayo tunawapatia ndio waweze kudigest food. Wakidigest food inawasaidia wasiwe na magonjwa ya bloating. Unapata sana sana sungura wakikufa ni kwa sababu ya bloating. Wakikula sana, kwa sababu sungura ni kama hawapimi chakula, ni kama kuku. Wanakula tu, wanakula, wanakula, wanakula.
Wanaweza kula non-stop.
Wanaweza kula non-stop.
Venye fisi anaambiwangu anakula mpaka anapasuka tumbo. Ndio hivyo.
Bas, hivyo ndio sungura pia wanafanya.
So hiyo ndio bloating ndio tunazuia.
So inasaidia wasi bloat.
Wow. Right. But then they must take a lot of water. Kama wanakula hizi vitu yote ni dry dry, haina kitu iko na maji.
Wanakunywa maji kwa wingi.
Maji wanakunywa kwa wingi.
Kwa hivyo kwa chakula tunawapimia, lakini maji hatupimi. Tunawapatia tu. Ikiisha tunaongezea, ikiisha tunaongezea. Wanakunywa vile wanahitaji.
Okay. Nimeshukuru sana. I think kutoka hapo mi nimejua ile kitu sana nataka kujua, nilikuwa nimejipanga siwezi toka kama sijakula sungura.
Yeah. Oh, okay.
Na hiyo ndio ile step ingine tunaenda, wacha tuende kwa hiyo stage ingine, utajionea mengi. Chinja. Eh? Huyu ndio tunaenda kuchinja huyu. Sasa tumejifunza mambo ya sungura, tukaambiwa jinsi venye wanafanya, vile wanakula na vile wanaishi. Sasa wacha tujifundishe utamu wa sungura. Huyu tunaenda kumchinja. Brother, tuchangamuke. Tuende tuchangamukie yeye, alafu ndio tufanye nini? Tumweke hapa. Kumbuka tunajifundisha mambo mingi, hata kukula pia ni kufundisha. Wacha kwanza ichinjwe, alafu tuione, alafu kisha tuingie pale kwa sahani.
Karibu nyama. Si nilikwambia tunachinjanga, tunatayarisha, tunapelekea customers.
Yes.
Sasa karibu.
So unasema pia apart from kuwafuga, apart from kufundisha watu kuhusu, pia unawapikia mtu hataki kuchinja, hataki nini, hataki umletee nyama imechinjwa.
Tunawapikia. Kuna wale wanasema sitaki kujua vile ulitengeneza, mimi niletea nyama imepikwa. Sasa nimesema karibu.
Asante.
Okay.
Nilikuwa nauliza utasema asante sana. Unajua leo nina bahati sana. Kuna producer wangu anapenda hii pande na tukukuja na yeye.
Oh. Oh.
Na sasa ajione.
Leo umebahatika.
Na sasa kwa nyama ya sungura, how much do you sell?
Aha.
Do you sell a kilo ama according to the size yenye imekomaa?
Tunauza na kilo, kilo moja ni 800. Kama imepikwa ni 950 kwa kilo.
Kilo moja ni 800. Kwa hivyo na hiyo moja naona inaweza chezea kilo kama ngapi hivi?
From 1.2 to 1.5, kama imekaakaa inaweza fika mpaka 3 kilograms. Yeah.
Na sasa ukipigia mtu kama hiyo, mpelekee labda mtu kwa ofisi yetu, kama mnajua mdosi wangu CEO wetu akisikia hii maneno anaweza taka sana apelekewe kama hii, anaweza dai how much ukileta ikiwa packed, ikiwa ready.
So kilo ikiwa pack tunapelekanga na 950 per kilo. Kwa hivyo ukiitisha kilo 1, kilo 2, inalingana tu na hiyo. Unaweza sema ukitaka kama ime roastiwa, kama imekarangwa dry fry ama wet fry, whichever.
Na ni tamu. Njoro, where you get to learn about farming and also enjoy the product yourself. I am the litmus of the farmer. Asanteni, until next time, let me enjoy my lunch, please. Bye.
Praise the Lord and Bwana Yesu asifiwe sana. My name is Pastor Josiah. I'm from a ministry called Reconcilers World. God gives strength to the weary. I am, Jesus is speaking. He says, I am the door. Then he says, anyone who enters in through me will be saved. The Lord is my shepherd or shepherd. Then he says, I will always have everything I need. God desires to guide you.
He's telling you that this day, don't just trust the Lord, but he's telling you trust the Lord widely.
Are you a junior secondary school, a college, a TVET institution, or a university, and you want to advertise your intake? Book now and advertise with us today on both Look Up TV and all our digital platforms. Call us today on 011 0430 15.